Gudila, ina maana kweli umeshindwa kumsaidia mwenzio?
Pe. Yaani mama, natamani sana tena sana kumsaidia rafiki yangu, ila tu ndio hivyo, sijui naanzia wapi.
Umeshindwa hata kupitapita mitaani huko jamani, unapita unaulizia. Mimi natamani sana, isipokuwa mimi niko hapa nyumbani na huwa mara nyingi sitoki kwa sababu nina mgonjwa. Nadhani unajua changamoto za mgonjwa nyumbani. Ningepita siku nyingi tayari ningeshamsaidia, na sio kwamba siumii. Naumia sana kumuona mwanamke mwenzetu anavyotembea hivyo kuomba msaada.
Mama mwenyekiti, hivyo unaujua kabisa mtaa wetu jinsi ulivyo na gugu. Hivyo utamfuata nani hapa kuelewa? Maana kuna watakao kubaliana na wazo letu na kuna ambao hawatakubaliana na wazo letu.
Hilo halina shida, hilo lisikupe shida. Sisi tunaenda na wale wanaoenda, hata kama tutapata watu wawili, tutapata watatu, hao hao tutasonga nao mbele kwa ajili ya kumsaidia huyu. Sisi tusiangalie mume wake anasema nini, tusiangalie mume wake yukoje. Sisi tuachane na habari ya mume wake kabisa sasa hivi. Sisi tunachodili ni kwa sababu ya kuokoa maisha yake yeye. Sisi ni wanawake, tutajiunga wanawake kama wanawake, hata kama tukiwa wawili watatu, lakini ili mradi tumsaidie huyu binti.
Sawa, mimi nitaenda kulitendea kazi,
Nakupa umwiki. Naomba pita huko, hakikisha umewakusanya hao wamama, umewapata hata kama ni wawili, mimi nitakuwa nyuma yako. Tuko bega kwa bega mpaka tuhakikishe huyu mtoto anakaa sawa.
nitajitahidi kwa kweli, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzetu. Tusipompambania, sidhani kama kuna mwingine anaweza kuja kumpambania zaidi yetu.
Kweli kabisa,
Sasa ngoja mimi nikuache, maana kuna sehemu nilikuwa napitia sana, kaona nije niitikie wito wako.
hamna shida.
Haya.
Haya, karibu sana, karibu sana jamani.
Haya mama. Haya.
Taja.
Najua upendi ukiniona na kunywa pombe, roho inauma ukiniona navuta bange, bigwa mitaani miselenge, najua na kukera mchumba. Sawa, nitapunguza kunywa pombe, ila siwezi kwa kata kinachechula miwanangu. Nitapunguza vuta bange, ila siwezi kumkataa minami ni mke wangu, ila unakumbuka nilikwambia ni msela hivi unaweza kunivumilia? Eti oh, Mpemba mimi nakupenda sana, kuna muda
Ah, wewe mwanangu. Yaani unagusa melody zile za miaka yangu ile. Unajua mimi ile game nimelianza siku nyingi.
Ah,
Ile game nimelianza, hebu endelea na melody. Endelea na melody.
vipi kwanza kama kaa maelekezo ni hoja.
Mambo show fresh. Utandoshia steam, endelea na melody kwanza.
Ukiniacha baby nitadai, anjo baby ufurahi, and I'm ready to say don't lie. Inatosha baba.
Nisilai hapo wanaume wangu, acha kumdanganya. Sikia sasa. Yaani mimi unajua ile game kwanza nimeanza siku nyingi. Sio unaelewa? Miaka 4 kitambo niko kwenye game. Sio unanipata? Kwa hiyo ile game nalijua vizuri. Kwa hapo nimesikia mambo najua vitu. Kwa hiyo nataka si tuwe
Hivi yani.
umeweka vibaya hivi. Unapindisha mambo.
Hivi.
Haikuhusu. Yaani tuwe pamoja. Tutengeneze mambo madude.
Ah, sawa. Mimi niko na crew yangu. Yaani niko tuko kwenye
Haina shida. Yaani crew yenyewe hiyo hapo ukifika pale ukutana mimi mambo hapo ukitupia na wengine mambo yanakuwa amazing.
nipe kidogo.
Unataka nisikie vitu vyangu?
Wenipe kidogo nchangamshe damu. Kidogo tu.
Eh.
Nakupa biti.
Nipe biti.
Cha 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 cha.
Hii hapo sikia anapokuja hapo, sikia anapokuja. Ase. Ase. Eh. Eh. Oh. Ase. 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 Sasa hapo sasa ukiwa kwenye mamixa pale. Mamixa inakuwa kama wewe mzee wa crew. Kwa kwenye mix. Wewe mama. Muziki mgumu wazee. Ila pale kwenye mix wanakaka pale ase. Yupo nako kazi. Sina kipaji ni.
Naumia, natamani hata nihame kwenye hichi kijiji. Mwenyekiti, nimeibiwa. Nimeibiwa kwa mkia leo. Na mtu ambaye naye muhisi ni Sambuguma. Kiukweli mwenyekiti, huyu huyu anayecheza madrafti, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko kwenye draft.
Huyo huyo mimi ndo nayemuhisi kwamba Sambuguma ndo kanibia kuku wangu
Hebu tulia kwanza bwana. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Sawa? Wewe umeibiwa mara ngapi?
mara tatu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, hii safari hii mara ya tatu. Hebu niambie hizo mara mbili za mwanzo ulichukua hatua gani? Ulienda kituo cha polisi?
Mwenyekiti, sijaenda kokote, niliamua kuanzia kwako ili
Ndio, hapana? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ngoja kwanza. Mara tunaongelea zile mara mbili.
ni sawa.
Ulikuja kwa mwenyekiti kutoa taarifa? Ndio, hapana?
Unajua mwenyekiti,
Ngoja kwanza taratibu. Ndio, hapana?
sijaja
Hujaja. Sasa kwanza unapokosa amani, huo ni ujinga wa kwanza. Nchi hii ilishapata uhuru bana, wote tuko huru.
Sawa mwenyekiti.
Cha kwanza hicho. Sawa. Cha pili, unanifurahisha sana. Unataka uondoke kwenye hichi kijiji, uende wapi? Labda ufe tu. Lakini ukienda sehemu nyingine ya dunia matatizo yako pale pale mzee.
Mwenyekiti, hebu jaribu kunisikiliza kwanza. Mimi nimeibiwa ng'ombe kwa mara ya kwanza hapa kijijini. Unafahamu kabisa kwamba kinachotukwamua sisi ni mambo ya ufugaji na kilimo. Mara ya pili nimeibiwa magunia yangu ya karanga ndani. Hayo pia nimeibiwa, nikatafuta huko sikupata, sikufanikiwa.
Kwanza hizo mbili za mwanzo mimi siamini, sawa? Hili ambalo unalileta leo ndio ambalo naweza nikaliamini kwamba umeleta. Hayo ambayo ukuyasema, mimi nitasema tu kwamba unatunga ili kunaongesha hii story ya sasa hivi sasa ya kuibiwa.
Mimi nakupa historia. Nakupa historia tu.
Hamna hiyo, hamna.
Sasa sikiliza mwenyekiti.
Hiyo tuache hiyo garasha hiyo.
Hiyo garasha sio? Sawa. Mimi ninachokitaka kukuambia sasa hivi hapa, kwa mara ya mwisho jana, sijui kama atakuja tena.
Ndio.
Nimeibiwa kuku wakubwa wakubwa hivi. Nikasema hawa kuku wangu natakiwa niende nikawauze angalau hata niweze kupata nini? Kupata fedha kidogo za kukimu katika mahitaji, kununua mafuta, na sasa hivi mambo yamepanda bei. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, nikwambie tu kitu kimoja.
Mimi sikuamini. Sikuamini. Wewe ulikuwa na kuku kubwa wewe.
Kuku alikuwepo, hujawahi kupita pale kwangu?
Sasa wewe unaacha kuku mpaka wanakuwa kubwa, wenzako kuku akishakuwa kubwa wanawala.
Yaani sawa, nakwambia watu wengine tunafuga kwa ajili ya kufanyaje? Kujipatia kipato.
Sasa sijajua.
Sasa ninachotaka kukuambia kitu mwenyekiti.
Hebu lengo lako ni nini? Yaani lengo ni nini?
Mimi lengo kabisa kubwa hapa ni kuhusu huyo Sambuguma.
Lengo
Huyo Sambuguma mimi ndo namhisi kabisa ndiye aliyeweza kuiba kuku.
Kwa hiyo sasa yani lengo ni nini? Unataka kufanyeje?
Mimi lengo langu, mimi nataka unisaidie.
Wananchi wangu mnanifurahisha kweli. Naam.
Mimi ninachohitaji, nataka mali zangu zirudi kama ilivyokuwa. Nimekuja hapa kwako nikuambie unipe ushirikiano, twende tuhakikishe kwamba huyo aliyeiba ni hapa hapa kijijini. Hamna mtu mwingine anaweza kutoka huko mbali na kuja hapa kuanza kuiba nini vitu vya kijijini kwetu.
Hizo ni hisia tu bwana. Unasikia bwana mdogo, hizo ni hisia tu. Hiyo haina tofauti. Nakupa mfano sasa hivi.
Sawa sawa, nakusikiliza mwenyekiti.
Mfano. Una moyo mgumu.
Kabisa.
Wewe ni mchawi wewe. Wewe mchawi, wizard, mwanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimehisi. Unajisikiaje? Hivyo unavyojisikia vibaya, hivyo hivyo kwenye mshono huko nilipopiga, ndivyo mwenzako atakapojisikia vibaya.
Mwenyekiti? Mwenyekiti, mimi ninachokiona, mimi ungenisikiliza na kusikiliza nayo yaongea, ukanipa ushirikiano.
Mimi siwezi kusikiliza bwana. Sisikilizi makamasi. No, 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 no.
Sasa mwenyekiti, ngoja nikwambie sasa. Uko tayari nikwambie ukweli?
Ukweli gani tena dia?
Unavyosemwa huko mtaani kote wanakusema wewe. Nikwambie?
Umeshakuwa mbea.
Nikwambie?
Unataka kuniletea habari za umbea?
Mwenyekiti, sasa hivi wewe unasemwa vibaya kule mtaani.
Sina habari.
Cha kwanza, unashirikiana na watu ambao hawaeleweki heleweki.
Nini? Kama wewe hivi unavyonishirikisha wizi wa kuku wa uongo.
Mimi nakwambia tu. Kamtafute huyo Sambuguma,
Nikamtafute mimi.
umpe ujio huu niliokupa wewe, bila hivyo nitakata mtu shingo.
Sasa nikwambie jambo.
Nimeenda kuchukua taa hii, nafanya ulinzi wa kwangu kimya kimya, msako wa mtu mmoja, jeshi la mtu huyu mmoja.
Wewe kama ni kulinda ni jambo jema.
Huo ndio ulinzi shirikishi ambao tunataka. Lakini ishu ya kwamba unaenda kumkata shingo, unajichukulia sheria mkononi, na manake ni kwamba utaishia lupango wewe, lupango. Utanyea ndoo. Nikujulishe tu hilo, sikutishi. Utanyea ndoo. Tuna vyombo vya ambavyo ni polisi, tuna magereza, tuna mahakama. Anayetoa adhabu nchi hii ni mahakama pekee. Sasa wewe kajichukulie tu sheria mkononi, mguse tu Sambuguma wa watu hivi, imekula kwako.
Mwenyekiti, mimi naona kama vile hunielewi.
Nakwambia imekula kwako.
Nakuambia vitu vyangu viwe salama.
Unaniajiri
Nikirudi tena hapa mwenyekiti, utanijua mimi ni nani. Mimi naondoka.
bwana mdogo, unachekesha.
Sio kwamba nachekesha. Mimi naondoka. Hilo swala wewe unajua kijijini kwako hapa unajua mwema na mbaya. Sawa?
Hebu njoo basi,
Mwenyekiti, mimi kuja hapo kwako nije kwa jema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
njoo basi, njoo, njoo, njoo mara moja,
Kama ni huo ujinga ujinga wako wa kuwatetea watu ambao hawaeleweki hapa mtaani, wewe
njoo basi, njoo mara moja, njoo mara moja.
hebu sikiliza, nakusikiliza.
Hili jambo hili unafikiri hata kuna jambo gumu kwa mwenyekiti?
Sawa.
Si kijiji hichi. Jambo gani ambalo mimi sielewi? Mimi kila kitu naelewa na kila kitu naweza kusolve. Wewe ni kwamba umekuja tu kwa namna mbaya. Una teni hapo.
Teni mimi hapa sina. Ndio nimeenda kununua taa yangu, alafu isitoshe hiyo teni kwa kazi.
Kwenda huko.
Mwenyekiti, unapokea rushwa.
Mifuko mingi hivyo hauna hata teni.
Unajua kupokea rushwa ni adui wa haki.
Kwenda huko.
Umeshaanza sasa hivi. Wewe hata huyo Sambuguma mwenyewe anaiba vitu anakuja anakupaga wewe.
Nenda zako bwana.
Leo hii ningekupa teni wewe.
Nakwambia leo mgambo 50 na watuma kwako.
Ningekupa teni wewe leo, wewe ungesemaje leo?
Mgambo 50 na watuma kwako leo.
Muone mwenyewe tumbo kubwa, tumbo kubwa, kumbe vya dhuluma.
Kwenda huko. Una hata teni, kwenda huko. Mkono mtupu wa ulambu wewe.
Haya, utaishia hivyo hivyo na hilo tumbo tumbo lako.
Nenda huko wewe. Umekondeana hapo utafikira umepigwa na radi. Mgonjwa wa malale, kifua kikuu, kifaduro, korona. Kwenda huko, peleka. Wewe mama nani, nimeshachafuliwa huku, leta ugoro wangu hapa. Shenzi kabisa. Watu hawana adabu. Tulia kwanza nikupe habari.
Sawa.
Imekwisha.
Nini hiyo?
Na wewe ulikuwa unanishauri eti uache wenyekiti.
Ehe.
Unajua vitu vingine unapoongea uangaliage mbele. Wanaume tunaona mbele.
Kuna nini?
Ndo nataka uniulize namna hiyo. Yaani nataka kiu ipande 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 afu ishuke.
Ehe.
Sasa binti yetu kuanzia sasa hivi matibabu yake kwisha.
Mm. Mm. Wewe.
Kazi imekamilika kwa 80%. Na hiyo 20% iliyobaki ndio sisi tunatakiwa tuibebe, ambayo unajua ni ndogo sana.
Ehe. Eh. Ni ndogo sana.
Ni kumtoa hapa nyumbani tumfikishe stendi.
Oh, asante Mungu. Ehe. Eh.
Nauli mia hizi ndio ya kwetu.
500.
Hiyo nyingine yote.
Eh. Ehe.
Kuna kitu kwenye siasa ni kizuri sana, kinaitwa kwa Kiingereza connection.
Mm.
Nakwambia tukakaa kwenye kikao pale, nikafika sasa hapo nikawa naongea kimombo tu, na maneno yaliyowamaliza wajumbe haya mawili, nikawaambia tu my son
Mm. Mhm. Sawa. Mhm. Mawili. Ehe. Mhm.
my money,
Wacha we. Eh, kitu kikaisha.
my son my money is very kuumwa.
Ehe. Eh? Eh?
Unaona sasa,
Eh, eh, eh.
baada ya kuelezea, katibu alisimama, alitaka kuninasa kibao, akaniambia unatuambia upumbavu gani hapa?
Mhm. Mm. Wewe.
Tuko wote hapa, mtoto anaugulia ndani, unashindwa kutueleza.
Ehe.
Haraka ukapita mchango hapo, hiyo 80% ikajaa.
Eh?
Kwa hiyo hapo itapatikana nauli ya watu wawili ya kumtoa hapa sasa kupeleka mkoani kwenye hiyo hospitali kubwa ambapo ameandikiwa na huyo daktari.
Ehe. Sawa. Ehe. Eh.
Alafu kule gharama zote za hospitali wanalipa,
Ehe. Mm. Mhm.
usafiri wa watu hao wawili nimeshakutajia wanalipa.
Jamani. Eh.
Kule unajua hatuna wenyeji, guest.
Mm. Mhm.
Kwa siku zote mtoto atakazotibiwa, iwe miezi 6 iwe mwaka, wanalipa.
Ah, asante Mwenyezi Mungu.
Chakula wanalipa.
Ehe.
Mali wamekuja kunimaliza nguvu kabisa.
Eh.
Yule mweka hazina ni mtu mzuri sana. Huwa namsemaga tu, lakini mtu mzuri.
Mhm.
Yule ndo akasema hapana, hizi nguo anazovaaga hizi hapana.
Wacha. Eh.
Akifika kule anaenda kukaa na mgonjwa naye anunuliwe nguo mpya za kimjini mjini.
Jamani. Eh, mimi huyo. Ehe.
Sasa kwa hiyo wewe kikubwa cha kufanya lile begi langu lile, si unalijua? Sijasafiri siku nyingi, lifue vizuri, unipakie nguo. Kati ya kesho ama kesho kutwa hizo hela zitakuwa zimeshapatikana.
Jamani mwenyekiti wetu.
Nini jamani tena?
Yule ni mtoto wa kike. Yule ni mtoto wa kike, natakiwa niondoke naye mimi mama.
Mtoto wa kike.
Sasa ukiniambia tena ni wewe unaondoka naye, unaendaje naye kweli? Eh? Utaenda kufikia kweli kule ukakae na mtoto wa kike? Umuuguze mtoto wa kike wewe? Angekuwa kiume sawa.
Lakini kwani mimi si baba yake jamani?
Sijakataa, lakini kumbuka tayari ni msichana mkubwa yule.
Anyway, sio tatizo sana. Kikubwa si mtoto apate matibabu. Lakini naomba kuwa makini na hizo pesa. Hizo pesa nimechangiwa na wanasiasa wenzangu.
Ah, hilo tena.
So uende kule ukaenda ukazitumia hizo pesa vibaya alafu zisitoshe.
Tunaenda kwenye mgonjwa. Ndio.
Unafikiria mimi nitarudije tena kwenda kuwaomba au kuwaeleza hiyo habari?
Hapana. Siwezi fanya hivyo.
Hata hiyo unaokuambia connection inakatikaga ukifanya mambo ya kijinga.
Sawa.
Lakini pia kingine, sitakupigia simu za kawaida.
Ndio.
Kweli mama nani? Video call kila nikipiga unionyeshe uko wapi, nimwone na binti yangu yuko wapi.
Ondoa shaka kabisa, hilo ni masuala tu ya hapa.
Hapo